Mashabiki wa Simba wakiendelea kumiminika dimbani hapa. Mashabiki ni wengi kweli kweli, wanaonyesha leo ni ubaya ubwela, lakini tunaona mashabiki wa Young Africans nao wakija kushuhudia mbungi, bila kusahau wanakuja kuangalia burudani kutoka kwa mpinzani wao ama mtani wao Simba Sports Club. Lakini mashabiki wamekuwa ni wengi mno leo. Simba wanaenda kujaza uwanja kwa maana ya full house au namna gani? Vipi? Tuzungumze na mashabiki wanazungumza nini? Kwa maana ya leo mchezo utakuwa namna gani? Vipi? Tutafute shabiki yoyote ambaye anaweza akatuzungumza leo hii, katuambia amejiandaa vipi. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima za kwako?
Hongera, umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Helen.
Hongera kwanza. Hebu umejiandaaje leo?
Nimejiandaa vizuri. Tunatarajia mchezo utakuwa mzuri.
Pema, naona sasa hivi saa 8 hii. Vipi hii maana ya ubaya ubwela?
Ubaya ubwela unaendelea.
Nini hasa leo kimekupa hamasa kufika hapa?
Ni mapenzi tu. Mapenzi na Simba, mapenzi na timu. Kama tunavyojua Mo Dewji amerudi. Kwa hiyo mambo mazuri kama mnavyoona, wenyewe si mnaona?
Mambo si mabaya bwana, ubaya ubwela umewapitia jana mtani.
Ubaya ubwela. Mtani kashaishiwa. Kashaishiwa. Wewe unapotezaje mechi tatu mfululizo?
Pema.
Yaani mechi tatu mfululizo unapotezaje? Kashaishiwa, hana mambo.
Hata Simba msimu jana mkupoteza mfululizo.
Sio mfululizo kama vile. Yaani ilikuwa tunapoteza, tuna draw, tunafunga, tunapoteza hivyo yani. Lakini ya mechi tatu mfululizo kashaishiwa mtani.
Wewe unakiona nini kwa Yanga mpaka inapelekea sasa kupoteza mechi tatu mfululizo?
Nahisi ni yule rais wao. Rais wao ni kama hasikilizi ule ushauri kwa watu.
Engineer Hersi.
Yaani anachokiamua nahisi ndio hicho hicho. Pengine wasingemtimua Gamondi jana wangeshinda.
Kumbe Sead Ramovic inawezekana amesababisha matatizo.
Ana kitu yule.
Hana kitu. Bila Ujerumani hujaliona.
Hamna kitu. Hamna.
Okay, shukrani sana. Na mtazamaji, ni baadhi ya mashabiki wa Simba hapa. Huyo ni mlembo. Mashabiki baadhi hapa wanapambwa pambwa, tuone wanazungumza nini hapa. Dada, mambo? Mambo vipi?
Poa.
Unashinda kuongea. Njoo basi kameramani. Niambie, mbona unaona umeandika Zimbwe JR, shabiki wa Zimbwe?
Ndio, nampenda.
Napenda sana. Vipi leo unatamani kumuona uwanjani Zimbwe?
Ndio, natamani.
Unafikiri utakuwa mchezo namna gani dada?
Mzuri.
Shabiki wa Zimbwe, nini hasa unapenda kwa Zimbwe? Mpaka inakushawishi umeandika Zimbwe.
Napenda wachezaji.
Naona fundi anakuchora hapa, mchoraji anachora Zimbwe. Zimbwe nini huko? I love you. So poa. Unamwambia nini Zimbwe?
Nampenda.
Neno lolote.
Zimbwe, umesikia?
Nampenda sana.
Zimbwe si tunampenda.
Na wewe umejichora Zimbwe?
Zimbwe Junior tunawakilisha, umesikia? Tunawakilisha Simba. Zimbwe Junior.
Wewe umemshawishi nini?
Mapenzi kama ninavyompenda mimi naye ndo nampenda hivyo hivyo yani.
Kwanza huyu ni nani?
Huyu? Huyu ndo vile vile.
Ni nani niambie basi.
Ndo vile vile.
Vile vile nini?
Anabidi kujibu yeye.
Au mama watoto?
Wala.
Hapana.
Hapana.
Mimi nikajua mama watoto.
Hapana.
Hapana.
Ni nani dada?
Eh.
Ndugu.
Hongereni sana. Hizi mfikie Zimbwe.
Ujumbe umfikie, oa.
Asante.
Ujumbe umfikie Zimbwe Junior. Ujumbe umfikie Zimbwe Junior.
Shabalala.
Shabalala. Amini.
Taja basi yote.
Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala.
Bado moja.
Bado moja nani? M15. Unamjua huyo? Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Umeanza jana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela umeanza jana. Yanga kabadilika kama Zuena. Unajua hiyo? Yanga kabadilika kama Zuena. Unajua hiyo? Hujui. Nitafute nikwambie. Anasemaje?
Kimwakuta Yanga jamani.
Kabadilika kama Zuena. Zuena kaanza kubandika kope, au sio? Kaanza kuvaa vikuku, kaanza kuvaa viminini vitopo. Lakini Yanga kazidi.
Amezidi nini?
Hujui? Wewe hujui? Wewe uogopi?
Mimi naogopa lakini sijui.
Ficha siri basi kama unaogopa. Ficha siri.